بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tukiendelea na darasa letu la fiqihi katika kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, leo tupo katika mlango wa at-talaqu, talaka. Tutasoma talaka ni nini na vigawanyo vya talaka. At-talaqu lughatan, talaka kilugha. Talaka sisi Kiswahili tunaweza kuachana, yani kumtaliki mtu, kumwacha mke. Kilugha talaka ni halul qaidi, kufungua kifungo. Sehemu ambayo kwamba ilikuwa imefungwa ukaifungua huitwa talaq. Sema atlaqtu hadha al-amr, nimelitaliki, yani hukulifunga na qaidi yoyote, yani kinyume cha kitu ambacho kwamba ni muqayyad, ni mutlaq. Kwa hiyo at-talaq ni dhiddu al-qaid, kwa maana lughatan talaka ni kitu chochote ambacho kwamba ulokifungua, ulokiacha rebe ama ulokiacha wazi, kinaitwa at-talaqa bila kukifungamanisha na kitu. Wa shar'an, na kisheria, katika sheria ni fi shar'i ni hallu aqd an-nikahi bilafdhi at-talaqi au nahwihi, ni kufungua kifundo ambacho kwamba kilikuwa kimefungwa na nikaha kwa temshi la talaka au mfano wa temshi la talaka. Kwa maana hiyo ni temshi la alfiraq, talaqtuki au faraqtuki au kadha au kadha, ambazo kwamba tutasoma alfadhi zinazopendelewa. Na al-asl katika talaka imetoka wapi? Hii ni talaka kabla ijma'i ya wanazuoni. Al-aslu fi talaqi ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim Suratul Baqara asema at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, yani talaka imegawika mbili. Hapa pendelea baadhi al-mufassirin kwamba talaka ni talaqa raj'i na talaqa ba'in. Talaka ni mara mbili, pana imsakun bima'ruf ambapo kama ni talaqa raj'i, au tasrihun biihsan ambapo kama ni talaqa ba'in. Kwa maana fa imsakun bima'rufin, ushikilie kwa inayojulikaniwa kwa ni lema, au tasrihun, au kuachilia biihsanin, kwa uzuri pia. Hiyo ndio aya tunapata ama ambapo kwamba ni mustanbat fihi hukmu talaq. Na Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, Suratu Talaq, atuambia ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe mtukufu wa daraja mtume, pindi mnapowataliki wanawake. Kwa hiyo tumepata lafdhu talaq ambapo kama ndio al-aslu katika at-talaq. Fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni liiddatihinna, kwa idadi yao, yani imma liiddatihinna, idadi za tahara zao na ikhtilafu ya wanazuoni walivyohtalifiana na mengineyo. Lakini tunapotaka sisi ni kwamba tunatoa al-aslu fi nikahi fi talaqi. Na katika sunna ya mtume ka kaulihi sallallahu alayhi wasallama, laysa shay'un min al-halali abghadha ila Allah min at-talaq, hakuna kitu chochote kutokamana na halali, mambo katika mambo ambayo kwamba ni halali yalotukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko talaka. Bal wengine wamesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale inapotuka talaka yahtazu arshur Rahman, ile arshi ya Mungu inatingishika kwa ule ukubwa na uzito wa talaka. Na arkani za talaka ni tano tu, ni mutalliqun wa sighatun wa mahallun wa wilayatun wa qasdun. Basi patikane mwenye kutaliki, temshi la kutaliki, mahali pa kutaliki, wakati wa kutaliki, wilaya yani wali na kukusudia. Basi na hizo tutakuja kuzieleza katika arkani zake. Aqsamu talaqi, wanawazuoni wamegawa talaka Wakaenda kwamba at-talaqu qismani, vigao au talaka ni vigao viwili, vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza ni talaqun bi'iwad, pana talaka ambayo kwamba ina muqabil, yani talaka kwa badali, yani utoe badali utalikiwe, yani uachwe kwa badali, na hii wayusamma alkhul'a. Talaka hii ni inaitwa alkhul'u, inaitwa khulu'i. Khulu'i ni upate talaka au ipatikaniwe talaka kwa mukabil wa kitu, ipatikaniwe talaka kwa mukabil wa kitu. Na kigawanyo cha pili cha talaka ni talaqun bighairi iwadhin, ni talaka ambayo kwamba pasina ya iwadhi yoyote, bila kutoa badali, talaka tu. Hizo ndio vigawanyo viwili vya talaka. Tutaanza kigawanyo cha kwanza ambao kwamba alqismu alawwalu at-talaqu bi'iwadhin, talaka kwa badali ambao kwamba ni khulu'i. Maana alkhul'i lughatan wa shar'an, nini khulu'i? Tukisema khulu'i nini? Alkhul'u ambao kwamba ni bidhammi al-kha'i lughatan, kwa maana katika lugha ni tamshi ambalo kwamba ni mushtaqun, lililopayuliwa, lilotolewa, tunajua kupayua, lilotolewa min alkhal'i, kutokamana na masdar ya alkhal'i, khala'a, wa huwa an-naz'u, ni kuvua. Khala'a amevua, sema khala'tu thawba, nimevua nguo. Kwa hiyo imeitwa khulu'i kama ni kitu kile alikuwa umekivaa, ile ndoa alikuwa umeivaa kisha ukaivua. Wa shar'an, yani an-naz'u, kwa sababu kila zaujaini kama Qur'ani ilivyokuja, sisi ni libasi na kwa wanawake na wanawake ni libasi kwetu sisi, imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika, kama sijakosea, Suratul Baqara, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba wanawake ni mavazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwa wanaume, kwa wanawake. Kwa maana ni vitu ambavyo kwamba tumefananishwa vile walivyoshikana mwanamume na mwanamke na walivyooana na walivyotangamana, ni kama kwamba ni vazi mumevaliana. Na unapomtaliki ni kama kwamba kama kupatikaniwa mufaraka, ni kama kwamba kumepatikaniwa an-naz'u baina libasihim, kuvua baina yale mavazi ambayo wamevaa. Hiyo ndio shar'i lughatan maana ya al-khul. Amma shar'an, kisheria ni furqatun, ni kufarikiana, yani kupambanukana baina zawjaini bi'iwadhin, kwa badali maqsudin, iliyokusudiwa, raji'in, yenye kurudi, lijihati zawji, upande wa mume. Maana ni temshi la talaka au temshi la khul'i ambalo kwamba litapatikaniwa kwa maqsud na kwa badali ambayo kwamba itarudi ile badali, yani ile kitu ambayo utatoa badala ya kupa talaka nikupe kitu fulani, kile kitu ambacho utatoa kirudi kwa nani? Kwa mume. Na al-aslu katika khulu'i ni aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Nisa, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa katika ule mwanamke wa Thabit ibn Qais, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Thabit ibn Qais, iqbal alhadiqata wa talliqaha tatliqatan, kubali shamba kupatie na umwache. Mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama Thabit kwamba mke wangu ataka kuachwa au kadha wa kadha, atanipa hivi nimwache, anitaki. Mtume akamwambia iqbal alhadiqa wa talliqaha tatliqa. Na khulu'i ni makruhi, khulu'i ni makruh, si haramu, ni makruh kwa sababu ndani yake pana qat'u nikahi, ambapo kwamba nikah ni matlubu fi shar'i, ila huwa si makruhi khulu'i katika hali mbili. Hali ya kwanza, an yakhafa au ahaduhuma alla yuqima hudud Allah fima iftaradahu fi nikahi, ni waogope Wasije wakasimamisha haddi za Mungu, yani mipaka ya nani? Ya Mungu katika mambo ambayo kwamba amewafaradhishia. Ala sabili almithal, mwanamke ana adhara ambazo kwamba zitampelekea simtimizie mume haki zake sampuli hiyo, au mume huu wangu mimi ni mlevi, leo nitabaki na yeye mimi mambo yangu ya ibada kadha wa kadha unaharibikia pale, unaruhusiwa. Athania ni mume, yani sharti ya pili ambayo kwamba huwa khulu'i si makosa, ni an yahlifa bitalaqi thalath ala fi'li shay'in la budda lahu minhu. Mume amweke taaliki mke na aape akwamba wallahi, ukila, ukinwa, ukifanya jambo lolote, yani qadha'ul haja, kwamba ukiingia nyumbani au ukifanya kitu fulani basi nitakuacha, umeachika wewe. Basi yule mke au yule mume atafanya na khulu'i na ule mke, atafanya khulu'i, atanunua talaka, kisha ule thumma yaf'alu al-amru al-mahluf alayhi, kisha atafanya lile jambo ambalo kwamba alikuwa ameamrishwa, atakuwa amelifanya nje ya khulu'i, thumma yatazawajuha, kisha atamuoa tu. Kwa hiyo katika sura kama hii ni inafaa, wala yusannu likathrati alqailina bi'audi sifati, na yustahabu ka an kana tusiu ishrataha ma'ahu. Pia mume kama mwanamke ikiwa lau mwanamume yani keti na ule mume wake hawasikizani, mara wakosana, mara humtukana, hutoka bila amri yake, mwanamke akitaka kuachwa pale kwa khulu'i ni mustahabu mume amkubalie. Kwa hiyo tutapata katika hizi zote tuliosoma kwamba khul'i si wajib wala si haram, si wajib wala si haram, imma inakuwa ni mustahabi, imma inakuwa ni karaha. Hiyo ndio khulu'i. Arkanul khul'i, nguzo za khulu'i nini? Nguzo za khulu'i ni tano. Ni kupatikana zaujun wa bud'un wa multazimun lil'iwadhi wa iwadhun wa sighatun. Kupatikaniwe mume na kupatikaniwe bud'i ambapo kwamba ni ile ndio makusudio, na multazimun lil'iwadhi chenye kulazimu badali, yani iko kile kitu ambapo kitalazimu imma law manfaatan, hata ikiwa ni chenye manfaa au dainan au ainan. Wa iwadhun, na badali yenyewe, wa sighatun, na temshi kama kwamba in a'taytini alfan fa anti taliq, ukinipa 1000 nimekuacha. Wa yushtaratu fi zawji, na yashurutishwa kwa mume kaunuhu, kuwa kwake yasihu talaquhu, kwa maana yasihi yeye kuacha. Kuna waume mtu mume lakini hafai kuacha yeye, kama mtumwa ambao kama ni mamluki, mtu mahjurun alayhi bisafahin na mengineyo. Wa fil bid'i milku zawji lahu, ay kutokamana na njia ya intifai yafaa kuwa na milki ya ule zauji. Falau khala'aha, lau atamfanyia khulu'i, wa hiya ba'inun, na yule mwanamke tayari ameachika talaka tatu, lam yasiha khul'uha idh la yamliku bid'aha hatta yuzilahu, kwa sababu ana ile bid'a ile, yani ile haki ya kuweza kulala na yeye. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni bain hawezi kufanya khulu'i. Wayushtaratu fi almultazimi lil'iwadhi min zawjatin au ajnabiyin kaunuhu mutlaq at-tasarruf, yule mwenye kulazimu kupewa ile iwadh awe ni mtu ambaye kwamba ni mutlaq at-tasarrufi, mwenye kutalikiwa kuweza kusarifu pesa yake na kila kitu chake, asiwe ni mahjuri alaihi, asiwe ni safihi, asiwe ni jahil bilhali. Wayushtaratu fil iwadhi kaunuhu maqsudan, na ile iwadh iwe ni imekusudiwa, si hukukusudia lete chochote, mpaka ukusudie. Wa kaunuhu ma'luman, iwe ni yenye Kujulikana lazima luzumu almusamma utaje. Wa kaunuhu raji'an li jihati zawji, na iwe kile kitu ambacho utatole mke kitarudi upande wa mume au kama ni saidi wake. Wa kaunuhu maqduran ala taslimihi, na kiwe kinawezekana kupokewa. Kwa hiyo ikiwa si maqdur ala taslimi, kama upepo au kitu kiloibwa au samaki alikuwa baharini, falau khalaa bighairi maqsudin, law atamfanyia khulu'i yeye bighairi maqsudin, bila ya chenye kusudiwa, kadami walhasharati kalba'udhi, waqa'a at-talaqu raj'iyan, talaka itachuka pale raj'i, wala mala, wala hakuna jinsi ya mali, hatoi mali yoyote. Wa in khala'aha bimajhulin, akimkusudi akimfanyia khulu'i kwa kitu ambacho kama ni majhuli, kama mwambie ukiniletea katika zile kanzu mbili moja, ukiniletea katika zile kanzu mbili moja nimekuacha, au bimaqsudin fasidin, au ni maqsud lakini fasid kama tembo au almaita, waqa'a at-talaqu ba'inan bimahri almithli, talaka itachuka pale bain. Ikiwa ni maqsud, ni ghairu maqsudi, itachuka talaka rajiia. Ikiwa ni maksudi yenyewe ni fasid, ukataka pombe ukataka nini, itachuka talaka bain bimahri almithli, لأن المرد عنده فساد العوض. وإن كان العوض راجعا لغير جهة الزوج, ikiwa ile pesa atatoa lakini itaenda kwa upande mwingine, yeye kwa mume, waqa'a talaqu raj'iyan, talaka itachuka raj'i, yani talaka kuweza kurudiwa. Kwa hiyo utapata katika huu masail ya mlango huu kwamba talaka ima inachuka bilmusamma bainan in sahhat as-sighatu wal iwad, talaka inachuka bain ikisihi ile sigha na iwad, au bimahri almithli in fasada al-iwad, iwad ikiharibika, ikiwa ni fasid, talaka itachuka bain. Iwad ikiwa imetajwa na si fasid, talaka itachuka nini? Ikitajwa imma in yaqa bil musamma bainan in sahhat as-sigha au bimahri al-mithli in fasada al-iwad faqat, na ikawa ni maqsud, au itachuka ni raji'i nikaha idha fasadat as-sighatu, sigha inapoharibika, kama aseme khala'tuki ala hadha ad-dinar ala anna li arj'a, nimekuata kwa dinari hii ili niweze kukurudia, au kana al-iwadhu fasidan ghaira maqsudin, na sampuli hizo. Suratul khul'i, sura ya khul'i, suratul khul'i sura yake ni vipi? Ni amwambie an yaqula Zaidun, mfano Zaidi au mtu yote amwambie mume, amwambie lizaujati, amwambie mke wake, khala'tuki bi alfi dirhamin, nimefanya khulu'i wewe kwa dirhamu 1000, au fadaituki bi alfi dirhamin, au nimekufidi wewe, nimekupa fidia wewe kwa dirhamu 1000, au talaqtuki bi alfi dirhamin, au nimekutaliki kwa dirhamu 1000. Mke akasema fil hali, pale pale, qabiltu, nimekubali. Au yaqula laha, au mwambie mata dhaminti li bi mi'ati dirhamin, popote utaponidhamini ukanipa dirhamu 100, fa anti taliq, wewe ni taliq, umeachika. Fataqulu dhamintu laka bi mi'ati dirhamin, nimekudhamini dirhamu 100. Leo mwanamke akamjibu wal khul'u, na khul'i pia ni naw'un min at-talaqi, ni sampuli kutokamana na talaka, kama alimta, kama ulivyojua. Na katika sigha al-khul'i waweza kaandika alhamdulillah wa ba'd faqad khala'a au talaqa. Qadhi ile sasa ataandika katika barua ile ya talaka ya khulu'i, maneno kuandika ataandika alhamdulillah wa ba'd faqad khala'a au talaqa Zaidun zawjatahu fulana talqatan khal'iyatan biijabin au qabul wa qabulin wa 'iwadhin sahihin maqbudhin biyadi zawji khul'an sahihan shar'iyyan malakat bihi nafsaha wa banat bihi minhu بينونة صغرى فلا تحل له إلا بعقد جديد بشروطه الشرعية المعتبرة ثم يؤرخ. Kisha yule kadhi andike tarikhi kwenye ile barua atumane. Makadhi wao huwa wanajua ambao kwamba wako katika maofisi za kadhi wanaelewa zaidi namna ya kuandikia ile barua na namna Inavyotakaniwa masharti yake. Kwa hiyo hii ndio kiganyo cha kwanza cha talaka ambapo kwamba ni at-talaqu bi'iwadhin. Insha Allah kesho tukiwa na uhai tutasoma kiganyo cha pili ambapo kwamba ni talaqa bighairi iwadh, ambapo kwamba ndio hizi talaka ambapo kwamba nyingi zimeenea. Tutasoma ni nini na ni vipi na kwa nini watu wanakuwa na mashakili sana, tusikia mimi sikuachika, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mambo haya yanatokeaje? Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Bismillahir Rahmanir Rahim.